Karibu Tuzo Online.
Karibu sana mtazamaji wetu wa Tuzo Online. Kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika kwenye YouTube channel yetu, chini ya video hii utaona kuna alama nyekundu ya neno limeandikwa subscribe. Bonyeza hilo ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo tunakuletea. Hapo jana baada ya klabu ya Simba kupoteza mchezo dhidi ya Asec Mimosas wakiwa ugenini kwa mabao 3-0, kipigo ambacho kimeifanya klabu ya Simba kushika nafasi ya tatu kwenye msimamo wa kundi D la mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa kwenye kundi hilo mpaka hivi sasa Asec Mimosas ndiye ambaye anaongoza akiwa na alama 9, huku RS Berkane akiwa na alama 7 sawa kabisa na Simba pamoja na US Gendarmerie Nationale ambaye huyu ana alama 5 akiwa na buruza mkia baada ya kucheza michezo mitano. Hivyo kwenye kundi hili timu zote nne zina uwezo wa kwenda kwenye hatua inayofuata endapo tu kila mtu atashinda mechi yake dhidi ya mpinzani ambaye anacheza naye, ambapo Simba anamalizana na US Gendarmerie Nationale huku Asec Mimosas akimalizana na RS Berkane. Sasa msemaji wa klabu ya Simba baada ya kuona kama anasemwa sana na upande wa pili, yani Young Africans, Kulwa na Doto hawa, kila mmoja anapofanya vibaya basi kunakuwa kuna maneno ya utani wa hapa na pale. Ahmed Ally yeye ameamua kwenda mbali na kufukua makaburi ya msimamo ambao Yanga pia aliwahi kuwa kundi moja na Asec Mimosas. Kwanza Ahmed Ally yeye ameanza kwa kumpongeza Aishi Manula, ambapo ameweka picha ya Aishi Manula akisema fahari yetu, fahari ya Tanzania, fahari ya Afrika. Katika vitu vikubwa vyenye thamani vilivyopo Tanzania ni pamoja na mlima Kilimanjaro, mbuga ya Serengeti na Aishi Manula. Mwana Simba, toa pongezi zako kwa mlinda mlango wetu bora kuwahi kutokea Tanzania, akimtag Aishi Manula. Baada ya hapo akaposti msimamo ambapo Asec Mimosas anaonekana akiwa na alama 13, Manning Rangers akiwa na alama 10, Raja Casablanca akiwa na alama 8, Young Africans akiwa na Buruzamkia akiwa na alama 2 baada ya wote kucheza michezo 6, yani wakiwa wamekamilisha michezo ya kwenye kundi. Kisha akaandika maneno haya ambayo ni kijembe kwa upande wa pili akisema, kwenye mashindano kitu muhimu ni nafasi ya kusonga mbele, yani chance to advance. Simba tunayo hiyo nafasi, ndo maana matokeo ya jana hayatuumizi kichwa, bali tunajifunza. Uzuri ni kwamba kufuzu kwetu robo fainali hakutegemei matokeo ya timu nyingine, bali ni ushindi wetu sisi wenyewe. Tulitaka tufuzu ugenini, lakini mipango haijawa sawa. Sasa tunarudi kufuzu nyumbani insha Allah. Kila mmoja anaikumbuka raha ya kufuzu nyumbani. Hebu vuta picha ile na AS Vita, vuta picha ile siku ya Nkana. Halafu niwakumbushe kitu cha kupendeza. April 3 mwaka jana tulimpiga AS Vita bao 4-1 tukatinga robo fainali. Tarehe imejirudia na historia itajirudia. Wanasimba wenzangu, tuanze kujiandaa na siku hiyo ya kitaifa. Mchezo wa mwisho wa Simba dhidi ya US Gendarmerie akiwa anamkaribisha nyumbani utachezwa mwezi wa 4 tarehe 3, siku ambayo itakuwa ni kusuka ama kunyoa. Klabu ya Simba ikiwa kivyo vyote vile lazima washinde mchezo huo ili kuweza kwenda kwenye hatua inayofuata, kama ambavyo RS Berkane naye analazimika kushinda dhidi ya Asec Mimosas ili aweze kwenda kwenye hatua inayofuata. Vinginevyo mambo yatakuwa tofauti kwa klabu yoyote ile ambayo itashindwa kushinda mchezo wake wa mwisho. Kama bado hujasubscribe, nikumbushe kusubscribe, lakini pia nikukumbushe kuandika maoni yako hapo chini juu ya hiki ambacho amekiongea Ahmed Ally ambaye yeye ni mkurugenzi ama meneja wa habari na mawasiliano katika klabu ya Simba, akisema wana uhakika wa kwenda kwenye hatua ya robo fainali wakiwa wanaamini kwamba watafuzu wakiwa nyumbani April 4. Unaamini kwamba klabu ya Simba itafuzu siku hiyo ama vinginevyo? Tuandikie maoni yako hapo chini.